Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili Wananchi wa wilaya ya Micheweni na vijiji vya jirani wanaendelea kupata tiba na uchunguzi wa afya kutoka taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation iliyo chini ya mke wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi. Akizungumza kwa niaba ya Mama Mwinyi, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu amesema lengo la kambi hiyo ni kuhakikisha wananchi wanaishi maisha yaliyo bora huku wakiwa na afya njema.
Jitahidi sana, tunao wagonjwa mbalimbali kuhakikisha kwamba tumewaleta ili waweze kupata huduma. Ni vyema tuanze sisi wenyewe, kwa sababu anayeumwa hajijui, anaona mwenyewe anatembea anafanya shughuli zake. Ni vyema na sisi wenyewe tukajipima ili kuona afya zetu, kujua hali zetu, kujua mwenendo wa afya zetu ambao kila mmoja ni muhimu kufahamu hivi.
Naye afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Milele Foundation Bibi Fatuma Fungo amesema taasisi hiyo chini ya programu ya Afya Bora Maisha Bora imeshatoa huduma za matibabu kwa wananchi zaidi ya 8,000 kupitia kambi mbalimbali wanazoziweka kwa Unguja na Pemba, huku kambi hiyo ikitarajiwa kuwahudumia wananchi zaidi ya 5,000.
Kambi hii ya matibabu ya bure inawalenga Wazanzibari wote, wanawake, wanaume, watoto na watu wazima kwa ajili ya kupima afya zao na kupatiwa matibabu ya afya ya msingi ikiwemo maradhi ya kuambukiza na hata yasiyo ya kuambukizwa kama saratani, yani saratani ya shingo ya kizazi na matiti, afya ya uzazi na changamoto za lishe duni.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba Hamis Bilali Ali amesema Wizara ya Afya imejipanga kutoa huduma zilizorahisishwa katika kambi hiyo ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukizwa pamoja na matibabu yake.
Jipanga kuweza kutoa huduma mbalimbali za afya kwa wananchi wote ambao watakuja katika kambi yetu. Na miongoni mwa huduma hizo ni kama vile za kawaida kwenye hospitali, lakini hapa tumezirahisisha kwa sababu huduma zote zinapatikana kwenye mabanda ambayo yanaonekana. Kawaida mtu akifika atapata huduma ya awali kwa maana ya uchambuzi, lakini kufanyiwa usaili, kuangalia masuala mengine ya kupima uzito, urefu, wingi wa damu, blood pressure na mengine ambayo yatakuwa yanatakiwa kufanyika.
Uzinduzi wa kambi hiyo ya siku 5 ambayo iliandaliwa na taasisi ya Maisha Bora Foundation chini ya programu ya Afya Bora Maisha Bora ilitanguliwa na matembezi ya pamoja ya viungo kutoka Mapofu hadi uwanja wa Shamemata uliopo Micheweni. Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.